Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Fact, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything, Mr. Kila kitu. Nashukuru kwa sapoti ambao toka umeanza kunipa, toka tumeanza mpaka kufikia sasa hivi. Nashukuru pia na nafurahi pia kuona tunaelimika na tunapata msaada kupitia elimu ambazo tunakuwa tunazipata, kwa sababu ndio lengo letu. Lengo letu ni tuweze kuelimika, tufahamu mambo mengi tusiyoyajua, tuifahamu dunia, tufahamu njia zitakazotupeleka kwa Mungu, lakini tufahamu hatari pia ya shetani na mambo yake mabaya, na ili tuweze kujiepusha na kuwa sawa katika hali zote na siku zote. Kwa hiyo tunafaidika, tunanufaika kupitia namna moja ama nyingine kupitia vipindi hivi, na ndio lengo. Lengo tupate elimu, tuelimike, tufahamu zaidi. Sasa kwenye kufahamu zaidi huko kuna utaratibu mmoja hivi na nataka niuanzishe, na huu utakuwa ni kila baada ya kufanya mahojiano na mtu fulani. Ukipita muda fulani toka tumefanya mahojiano na yule mtu, basi tutaweza kumtafuta tena, yani tuweze kujua nini kinaendelea sasa hivi. Na unajua kwenye stori za namna hii mtu anaweza akakuelezea vitu fulani alafu akasahau kukuambia vitu vingine. Kwa hiyo kuna watu unakuta tunamaliza kufanya nao mahojiano na ni kwa sababu wako mbali, hatuwezi kuwarudia tena kwa muda ule, lakini kumbe kuna vitu wamevisahau ambavyo hawajatuambia. Kwa hiyo lakini pia kuna wengine ambao tutapata kufahamu, tuweze kujua tu nini kinaendelea baada ya kufanya mahojiano, na kwa sababu watu wengine pia vita vyao, stori zao za maisha bado zinaendelea, kila siku wanakutana na vitu. Kwa hiyo tutakuwa tuna huo utaratibu wa kutafuta watu tuliofanya nao mahojiano tayari, tuweze kuwarudia kidogo kwa ufupi, tujue nini kinaendelea kwa sasa hivi. Kwa mfano, kuna mtu kama Zabron ambaye yule tulifanya naye mahojiano, huyu ni mmoja, tutamtafuta tena tuweze kujua nini kinaendelea, amefikia wapi, imekuwaje. Kwa mfano kuna Mr. Jimmy. Mr. Jimmy pia watu hamkumsaidia, ni watu kama wawili tu watatu ndio waliweza kumsaidia. Kwa hiyo hata hivi tunavyoongea sasa, kwa sababu baada ya kurusha ile interview kulitokea shida kidogo, kwa sababu alisema yeye anaishi bila kibali. Kwa hiyo watu, alinipigia simu akaniambia kuna shida anazipata, kwa hiyo anaondoka. Kwa hiyo akawa akaniaga siku fulani kwamba anaondoka, anaenda Uganda. Kwa hiyo aliondoka Mr. Jimmy. Kwa hiyo nafikiri hata kama uko Tanzania ukisema umcheki, pengine unaweza kupata shida kuwasiliana naye, lakini aliondoka. Sasa mtu ambaye tunamleta hivi karibuni ni Lwanda Magere, mzee wa bakora za kimkakati. So huyu kama unakumbuka vizuri, kuna vitu alivizungumza wakati wa mahojiano pale, lakini kuna vitu aliviruka, hakutuambia. Kwa mfano, nakumbusha kitu kidogo. Pale wakati amesema alipofika kwa mara ya kwanza kule ziwani chini kuzimu, alitembezwa kwenye sekta nyingi sana. Kila sekta nyingi alitembezwa kule na akaona vitu. Lakini yeye alisema akipata muda atatueleza mbele. Lakini nakumbuka alitueleza upande wa utengenezaji wa yale mafuta sijui ya upako tu, kama unakumbuka vizuri hapo. Lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo alituambia atatueleza, lakini hakutuambia. Sasa na mimi nilikuja kugundua baada ya kuwa tumemaliza mahojiano. Kwa hiyo sasa kuna vitu kama vya hivyo vingi ambavyo bado hajavizungumza. Mimi naweza nikakumbuka hicho kimoja, lakini wewe unakumbuka kipi? Hem, tuambie point, nataka unieleze kwenye comment hapo, kwa sababu namleta. Kwa hiyo hatutakuwa live. Kwa hiyo watu maswali muyaweke katika comment sasa hivi hapa. Yawekeni kwenye comment swali lolote kuhusiana na yeye, safari yake huko. Najua kila mmoja ana maswali mengi na maswali mengi. Kwa hiyo weka swali lolote hapo chini kwenye comment ili wakati nafanya mahojiano naye niweze kumuuliza. Hatutakuwa live kwa sababu kwenda live huwa kuna vifaa fulani ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kwa sababu sisi bado hatuna hivyo vifaa, nani kwa sababu hatujakuwa na hizo fedha za kununua hivyo vifaa vya kwenda live. Kwa hiyo ikitokea siku tukipata hivyo vifaa, basi tutaweza kuwa tunaenda live pia. Mimi mwenyewe sababu mimi najua pia mna maswali mengi ya kuniuliza. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo na watu wengine tutakuwa tunaenda nao live.
kuhusiana na hayo maswali. Pia tutakuwa tunazungumza na viongozi wa aina mbalimbali wa masuala ya dini. Kwa mfano, kuna mambo mengi ya kujiuliza. Kuna viongozi wa dini ya Kikristo, wa dini ya Kiislamu, wote tutakuwa tunazungumza nao. Hatuzungumzi masuala ya dini. Yaani tunapozungumza kipindi chetu sio cha dini, isipokuwa tukikutana na vitu fulani ambavyo vinaweza vikaleta vitu fulani, au hata kama ni kiongozi wa dini ana kitu fulani kizuri cha kutuambia, cha kutuelimisha, yote pia naye atakuwepo. Kipindi chetu sisi kina mchanganyiko wa vitu vingi, lakini sana ni elimu za kidunia tuweze kufahamu, tumkaribie Mungu aidha kwenye Ukristo au kwenye Uislamu. Kwa hiyo hilo ndio lengo. Kwa hiyo tunakuwa sasa na Lwanda Magere hivi karibuni. Kwa hiyo muandae maswali yenu na myaweke kwenye comment hapo chini. Ili wakati nitakapoanza kufanya naye mahojiano, maswali yote hayo niyapitie na yote tumuulize, na tusibaki na swali lolote.